Silent Ocean Ramadhani Cup 2023, mchezo umekamilika wa kwanza. Ritaj Home Decor, Value Your Home wakitoka sare ya 1-1 dhidi ya Magomeni All Stars. Nataka uniambie kwanza, tuanze kwenye jina lako na nafasi yako ndani ya timu ya Ritaj ambayo imepata sare leo. Karibu.
Asante sana. Timu yetu mpata sare. Jina langu naitwa Fahmi Abud, ni president wa Ritaj Home Decor.
Bwana, hapa tunaye president na ving'ora vinalia hapa na usalama ni mkubwa. Huyu ni rais wa timu ya Ritaj ambayo ni watoto wa Kariakoo kwa maana kwa mazungumzo. Unafikiri nini kimekuwa kikwazo leo kwa timu yako kuto kupata matokeo ya alama tatu, japokuwa nyinyi mmecheza kipindi cha pili sehemu kubwa mkiwa mpo wachezaji 11 na wenzenu wakiwa pungufu?
Ni matokeo ya kupata suluhu 1-1 kwa sababu tulilazimisha watu wakapata kadi nyekundu, si kwamba tulipewa kadi nyekundu. Tulilazimisha wakapata kadi nyekundu na tukalazimisha tukapata Ni mambo ya mpira, katika mpira ipo, si nyekundu ndo hapana. Bado matokeo ya mpira hayajapatikana. Na penalti si ushindi. Penalti bado haijaleta ushindi katika mpira. Ni matokeo ambayo tumepata ya suluhu, sio kwamba kwetu imekuwa nzuri, hapana. Tulipata fursa kufanya hivyo hatukuitumia. Tunajitahidi inshallah mechi inayofuata matokeo mazuri ambayo tunacheza. Na nadhani timu zote kwetu ni wanyonge tu, si kwamba kuna timu ambayo inaweza kutuzuia. Na mpira mmeona nyie, mtu kalazimishwa kupewa nyekundu na penalti pia wametoa, si kwamba rahisi tu, wamelazimishwa. Unajua kwenye mpira unalazimishwa. Na mliona mpira hakuna mashambulizi ambayo yote waliofanya, muda wote wanachezewa pasi wao tu. Hamjafurahia mpira wetu?
Watanzania wote wamefurahia. Wakati nipo nje hapa kuna watu walikuwa wanasema hawa Ritaj hawa wakikutana na Silent Ocean basi Ramadhani Cup patapasuka hapa. Ni kweli nyinyi mna ushindani jadi wa kiwango cha juu dhidi ya Silent Ocean?
Ni kweli tuna upinzani mkubwa kwa sababu hii ni timu ambaye ukiangalia Silent Ocean na Ritaj ni timu ambayo imegawanyika kutoka kwenye timu moja inaitwa Magaji FC ambayo kampuni mbili kuingiza kwenye mpira. Ritaj Home Deco ni timu ambaye imekamata klabu yote. Silent Ocean ni watu ambao wamejitenga. Sasa kuna upinzani upo mkubwa sana ambao hata majuzi tulicheza nao, lakini walipanga matokeo ili tuchezesha, hatukuipenda. Ile hii kwenye kombe lao ile ambao wamedhamini wao, inabidi tuwaangalie zaidi pia. Na wawe makini sana kwenye mashindano kwa sababu tunawategemea ni watu waaminifu, wasitoe uaminifu wao.
Nasemekana kwamba mama ana support kwenu, alafu baba ana support kule, kweli?
Bado.
Kweli?
Tutawaangalia sisi, tutacheza nao, lakini katika kundi kama tutashika nafasi ya pili, ya kwanza wenyewe tutashika ya pili, tutakutana. Na tutakutana nao. Hii ni dabi. Ni dabi ambayo kama Simba na Yanga, ni dabi kama Liverpool na Manchester United, ni dabi kama Barcelona na Real Madrid.
Acha masiara. Ui.
Na hakuna solijua katika hii uwanja huu wa Jakaya. Hakuna sojua ile dabi. Hii ni dabi ngumu kweli. Kwa sababu ni watu ambao wako pamoja wote.
Na inasemekana hata nyumbani ni dabi. Soloka na mama, kukifika mechi yenu kila mtu anashika njia yake.
Hatari, hatari. Hii vita iko mpaka ndani za nyani, mpaka kwenye manyumba. Si vita tu ambayo iko uwanjani tu. Yaani mechi ikichezwa ni vita mpaka manyumbani.
Mashindano hayo ulivyotazama kwa michezo michache tu, umeona yamekuwa na ubora wa kiwango gani, inavutia kwa kiwango gani, na nini ambacho unakitegemea kwa timu yako kwenye mashindano haya?
Mashallah, usiufiche ukweli, Silent Ocean ni mashindano wameiandaa. Wameiandaa, haikuwahi kutokea, sijui mbele huko, lakini haikuwahi kutokea mashindano haya. Na wasifu sana. Mungu awazidishie kwa sababu wameandaa mashindano mazuri na tumeona tulipopokelewa, tumepokelewa vizuri, wametusikiliza vizuri.
Au sio?
Nategemea mbele itakuwa hivyo hivyo. Inshallah tunawatamani kukutana nao.
Au sio?
Tunawataka sana.
Au sio? Wakumbushe jina lako.
Naitwa Fahmi Abud, president from Ritaj.
Asante sana.
Subscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.